Sasa mtazamaji wa EATV kupitia DADAZ, kama kawaida katika mtukati huwa tunazungumzia mambo mbalimbali, lakini leo tutataka tuzungumzie swala zima la masuala mazima ya afya. Afya imefanya nini? Watu tunakula kula tu vitu, tunakula kula tu makorokoro mengi, ili mradi tu tumbo mwisho msiku nakuwa tumbo kubwa. Hatuzingatii ulaji, hatuzingatii vipimo. Unajua chumvi ndio mkubwa wa jiko. Bwana, akikosekana chumvi kwenye chakula cha aina yoyote utasema ai, chakula kina chumvi. Na ikizidi, ai, chakula hichi kina chumvi hatari. Yaani chumvi haina nani, haina upendo, sijui haina sijui nisemeje.
Upendo?
Yaani sijui nisemeje, yani sijui chumvi haina sifa.
Upendo jamani. Mbona hatukuelewi mwanne?
Yaani ikizidi chumvi imezidi, ikiwa ndogo chumvi ndogo. Yaani hii chumvi mbona ina bahati jamani? Tunazungumzia matumizi sahihi ya chumvi, mtazamaji wa EATV, lakini kabla tujazama huko, nataka nikwambie mambo mazuri kutoka Maznat. Tumependeza humu ndani kwa raha zetu, vijuso ngaingai. Maznat ndio wanaofanya sisi tung'ae, tupendeze kwa raha zetu. Nywele zinakaa vizuri kabisa kama unavyoona pale Boke, na nywele zake mwenyewe na kidoti pale, unamuona Bishosi hapa. Ni Maznat ndio mpango mzima kupitia 0712000666. Hizo ni namba za kuwapigia simu ili uweze ukapendeza. Lakini pia wanatoa elimu kwa wewe ambao unahitaji kuwa na ujuzi wa masuala ya saluni. Kama unataka kujua jinsi gani ya kufanya makeup nzuri, unataka kufahamu jinsi gani ya kufanya nywele vizuri, kutengeneza kucha na kadhalika, masuala ya usio urembo yote ya saluni, Maznat ndio mpango mzima. Chuo chao kiko Mwenge Mpakani kupitia 0712000666. Hizo ndio nambari zao. Turudi katika mtukati sasa. Chumvi haina bahati. Matumizi sahihi ya chumvi ni yapi? Tuko na dokta hapa, anaitwa Dokta Waziri Ndonde. Yeye ni mratibu mpango wa taifa wa kufanya mazoezi ili kujikinga na magonjwa mbalimbali. Karibu Dokta Waziri.
Asante, asante.
Mwanne, unajua dokta mshikaji wangu sana.
Ndio.
Tunakaa tunapiga story nini. Unajua sasa juzi tulikuwa tunaongelea kuhusiana na chumvi. Hivi dokta, tulianzaje chumvi? Chumvi nini? Ukawa unatuuliza ukipika unapikaje? Ukipika unapikaje?
Unapikaje?
Tukamwambia yaani kaanza tu swali, ukipika wewe Boke, ukipika unaweka chumvi wakati gani?
Unaweka chumvi wakati gani?
Ukiweka unafunika au ufuniki? Mimi kwanza sikujua alikuwa anamaanisha nini. Nikawa najua labda dokta ananipima, mimi sijui kupika. Unaona? Unaona? Kwa hiyo tukaanza hii discussion ya chumvi. Kwa hiyo tukaona oh, kumbe kwa sisi tunachukulia chumvi poa, kuna mambo mengi sana ya chumvi ambayo tunatakiwa kuyajua, kumbe sisi hatuyajui.
Kawaida.
Tunajua tu chumvi unaweka, unaonja basi umemaliza. Dokta, karibu.
Asante. Sasa labda niwaelezee chumvi ni nini. Chumvi ni muunganiko wa kemikali za sodium na chloride. Sawa? Sizungumzii mambo ya chemistry na nini, tutazungumza lugha nyepesi tu. Sawa, ambayo kazi yake ni kuipa ladha chakula, sawa, na ina faida ya kujenga akili ndani ya mwili na kusaidia mwili kuzuia maji na kuwepo maji mengi mwilini. Kuna chumvi bahari, kuna chumvi ya mezani, hizi chumvi ambazo zinatengenezwa kwa ajili ya kutumia mezani hizi. Alafu kuna chumvi ya miamba ambayo tunaita chumvi mawe. Sawa? Lakini matumizi ya chumvi duniani, 6% ya chumvi ndio inatumika kwenye chakula. Alafu 12% kwenye uzalishaji wa maji, kwa sababu maji unapozalisha, wakati wanasafisha maji, tunasema maji yana chumvi, eh? Lakini yanapotolewa chumvi, kuna kiasi fulani cha chumvi lazima kibaki. Maji yasipokuwa na chumvi ndio itakuwa na madhara ndani ya mwili. Yaani inaweza kusababisha mwili ukawa unatafuta chumvi kwenye mifupa, kwa baadaye ukaweza kupata matatizo. Kwa lazima kuna sehemu ambayo kama kuna miamba ya maji ambayo haina chumvi sana, chumvi inatumika pia kuongezeka kwenye maji. Alafu 8% ni kutoa barafu kwenye mabarabara makubwa. Nchi za wenzetu ambazo wana shida sana ya baridi, wakati wanatoa barafu ili magari yapite na watu wapite, wanatumia chumvi. 6% nyingine inatumika kwenye kilimo na utengenezaji wa mbolea inayotumika mashambani. Alafu 68% ndio inatumika kwenye viwanda katika kuzalisha vitu mbalimbali kama kuzalisha glasses, ceramic, kuzalisha vitu vya plastiki na nini. Chumvi, miongoni mwa vitu ambavyo vinatumika ni chumvi. Alafu chumvi, kuna chumvi ambayo inaongezwa virutubisho, tunaita fortified, eh? Mara nyingi wale wataalamu wanaoongeza zile virutubisho kwenye chumvi wanakuwa wanaweka addictive chemicals.
Nikisema addictive chemicals ambao ni vile viambatanishi ambavyo vinamfanya mtu awe na hamu mara kwa mara, ambao baadaye inaweza kuleta madhara kwa sababu inakufanya wewe hutaki kuikosa ile chumvi mara kwa mara. Sasa kwenye chumvi wanapoongeza zile addictive nyingine wanaongeza iodine, kwa sababu unakumbuka hata mpango wa taifa ule ambao ulikuwa kuongeza iodine kwenye chumvi, eh? Umuhimu wa iodine kwenye chumvi ni kama hauna unaweza kupata matatizo ya goita eh? Na unaweza ukapata matatizo pia katika ujenzi wa ubongo wa mtoto wakati mama mjamzito, na pia wewe mwenyewe katika ukuaji. Kama hupati chumvi ambayo ina iodine unaweza kuwa na matatizo pia ya mtindio wa ubongo. Alafu manake kwamba ukiwa na upungufu wa chumvi ndio matatizo yake yanakuwa hayo. Alafu kila binadamu ana kiwango kuna kiwango ambacho kimetolewa na WHO kiasi gani cha iodine tunapaswa kuwa tunakula. Mara nyingi kwa mtu mzima inatakiwa isiwe chini ya gramu 2 ya iodine, ambayo sawa na gramu kama 5 hivi za chumvi kwa siku. Sasa grams 5 tunaweza tukawa na tatizo labda la upimaji kwamba grams 5 ni zipi, labda sio kila mtu anaweza kuwa na mizani ya kupima, lakini kile kijiko kidogo cha chai kile, na inategemea pia wingi wa chakula unachotumia. Kwa hiyo angalau kile kijiko kidogo cha chai kiwe kimejaa kwa siku.
Kiwe kimejaa kwa siku.
Sawa? Na WHO wamependekeza hivyo. Kwa mtoto iwe angalau zaidi ya gramu 2 mpaka 5, inategemea na mtoto yuko active kiasi gani.
Sasa hizo za iodine au za chumvi kwa iodine?
Iodine sasa, iodine, sawa. Sasa kwenye iodine kuna kitu wanaita ppm, yani parts per million, yani parts za iodine per million kwenye ile chumvi yenyewe. Ndio maana wamekwambia gramu 2 za iodine kwenye gramu 5 za chumvi zenyewe, sawa. Sasa dalili za upungufu wa chumvi mwilini, yani mfano unaweza ukajua kwamba mimi unajitambuaje kwamba mimi nina upungufu wa chumvi mwilini? Unaweza ukapungukiwa na maji sana mwilini, haswa kwa wanamichezo. Mwanamichezo asipokuwa anakula chumvi mara kwa mara, anaweza akapoteza maji mengi mwilini kwa sababu anatoka jasho sana wakati anafanya ile michezo. Alafu itampelekea pia kubanwa na misuli. Alafu kuna hatari ya kupata shambulio la moyo, nitaelezea kwa sababu watu wengi tunafikiri yale matatizo ya chumvi kwamba unapata shinikizo la damu au unaweza ukapata moyo, ukapata wingi wa maji na inakuja kinyume chake vile vile. Si umeelewa? Yani chumvi inahitajika mwilini, inakupa hizo faida, isipokuwepo unapata hilo tatizo, ikizidi tatizo linakuwa kubwa zaidi. Kwa kuna hatari ya kupata shambulio la moyo, kuna kuumwa kichwa mara kwa mara, alafu mwili kudhoofu na kuwashwawashwa kwenye mwili. Unaweza kuwa unajisikia unawashwawashwa kidogo. Alafu chumvi inafanya nini kwenye mwili?
Mimi
Yaani tujifunze chumvi inafanya nini kwenye mwili. Chumvi inafanya mwili wako uzuie maji. Yaani unapokunywa maji, unapokula vyakula hivi, matunda yana asilimia kubwa sana ya maji, na kuna vyakula vingine tunavyokula ambavyo vina asili ya maji maji, na maji tunaokunywa yale maji yanahitajika mwilini. Kwa hiyo chumvi inasaidia kuzuia yale maji mwilini. Kwa hiyo na maji yanapokuwepo ndani ya mwili yanasaidia moyo wako kufanya kazi vizuri. Tumeelewana hapo eh? Moyo wako kufanya kazi vizuri na mishipa ya damu pamoja na figo zinafanya kazi vizuri. Kinyume chake sasa, ikizidi chumvi ndani ya mwili, moyo unafanya kazi vibaya, unaweza kupata shambulio la moyo, unaweza kupata matatizo kwenye figo, unaweza kupata matatizo kwenye mishipa yako ya damu, unaweza kupata matatizo pia kwenye ubongo vile vile. Sawa? Na kupata magonjwa kama dementia, kupoteza kumbukumbu haswa kwa watu wazima na nini. Faida ya chumvi sasa. Chumvi inasaidia usipoteze maji mwilini, na nadhani mmenielewa kazi ya chumvi ndani, eh? Kuboresha afya ya mishipa ya damu, inawianisha virutubisho mwilini na kuzuia kubanwa kwa misuli, Kwa sababu chumvi mara nyingi damu kazi yake ni kusafirisha virutubisho, miongoni mwa virutubisho vile ni chumvi. Kwa hiyo inapozunguka kwenye misuli, kama kuna chumvi nzuri kwenye misuli, manake huwezi kupata zile muscle cramp. Kuboresha mfumo wa fahamu na kusaidia kupata usingizi.
Ah.
Kama huwezi kuwa kama unajua unaona mashida shida ya kulala hivi, manake pia ukienda hospitali wakikupima wanaweza wakaona kama chumvi ni nyingi mwilini, manake unakuwa na matatizo ya pressure.
Eh.
Unaweza ukajikuta pia uwezo wako wa kulala unakuwa mdogo. Na kama una kiwango kizuri cha chumvi ndani ya mwili, manake pia unaweza ukawa unalala vizuri pia. Sasa tunakuja jinsi ya kuweka chumvi wakati wa kupika. Sawa? Kuna tafiti mbili zimefanywa so far.
Hapo sasa.
Sawa? Na hizi tafiti zilitokana na mahojiano na malumbano mbalimbali ya kitaalamu, haswa wakati unapopika chakula na moto unapozidi kwenye mapishi yako na muda ule wa mapishi, kiwango cha iodine kinapotea kiasi gani. Sasa kuna tafiti zimefanywa Bangladesh na India, na wao walifanya hizo tafiti kupitia aina zao za vyakula zile, mfano upishi wa dengu, upishi wa chapati zile za Kihindi na nini, na kuangalia. Sasa wakajaribu kuangalia kwamba unakuwa na upotevu wa iodine kati ya 6.58 nikisema desimali 58 inaeleweka, eh? Au nukta 58, sawa, mpaka 51.08%. Yani, lakini hii inatokana na kiwango cha upishi. Sasa wakaainisha upotevu mwingi zaidi upo kwenye kuchemsha. Yani unapochemsha, mfano unachemsha maharage alafu ulishaweka chumvi muda mrefu, labda nusu saa nzima au saa nzima maharage tu kuna maharage mengine yanaiva zaidi ya saa, eh? Kwa hiyo inakuwa unapata shida kidogo, iodine inapotea. Kuna upotevu wakati kama unatumia microwave na zile ovens, sawa, kiasi kidogo cha iodine kinapotea.
Huh.
Yeah, alafu kuna upotevu wa mchache zaidi kwenye kuchoma, roasting. Nikisema roasting nadhani mnanielewa, tusichanganye ile kupika ile shata shata ile roast manake kuchoma, alafu na kukaanga kwenye mafuta mengi. Kukaanga kwenye mafuta mengi labda kama vile unakaanga maandazi na nini, kidogo unapoteza kiasi kidogo sana cha iodine, sawa. Kwa hiyo maanake kwamba hawa watafiti ambao Dr. Ritu Rana wa chuo kikuu cha
Bangladesh.
Bangladesh, oh, India, Department of Food and Health Science, sawa, College of Home Science, University of Agriculture and Technology, India, ambayo hii utafiti ulichapishwa kwenye jarida linaloitwa Journal of Food Science and Technology mwaka 2013 Disemba, sawa.
Okay.
Sasa wao waka conclude kusema kwamba kukaanga ni njia ya kutumia muda mfupi zaidi kuliko mfumo mwingine wa kupika. Kwa manake ni kwamba ukitumia muda mfupi zaidi katika kupika, unapoweka chumvi, kiwango cha iodine kinakuwa kichache kinachopotea. Unaona, eh? Alafu hawa wa Bangladesh nao wakasema kwamba wao wakaainisha, wakasema kwamba kati ya 3% sawa mpaka 27.8 wakati wa kutumia pressure cooking. Sawa, kutumia pressure cooker. Pressure cooker tunaielewa, eh?
Yes.
Unapoteza kati ya 3.6% mpaka 27%. Ukiwa unatumia kuchemsha, labda unachemsha kuku 13% mpaka 14 na nukta tatu, thelathini, I mean, nukta tatu tatu mpaka 32.58%. Ukiwa unachemsha maziwa 32.5%. Ukiwa unachemsha kuku 14.33% wakati wa kuchemsha. Alafu ukiwa unakaanga kwenye mafuta ile deep fry ile, kama unakaanga cauliflower unapoteza kama 4.72% na bean bhaji
Ni nini hiyo?
kunde na nini zile kama dengu dengu hivi, sawa, 14% mpaka.
Mpaka asilimia 14.42, sawa, wakati unachemsha manake bin bajia zile, sawa. Alafu ukiwa unakanga yai, wote tunakanga yai, eh? Asilimia 2.20 mpaka asilimia 7.33 ukiwa unatengeneza ile potato nani kama nani, sawa. Sasa manake nini? Tafiti hizi mbili pamoja na tafiti nyingine zinamaanisha kwamba umuhimu wa iodine katika mwili wa binadamu kama nilivyosema kwamba unasaidia kujenga mfumo wa fahamu haswa kwa mama anapokuwa mjamzito na mtoto anapozaliwa pia. Mama anapokuwa mjamzito, ule mtoto ndani ya mwili iodine inamsaidia, na anapozaliwa mtoto wakati wa ukuaji wake iodine inamsaidia. Sasa katika namna hii hizi tafiti mbili zinatuambia kwamba si vizuri kupika muda mrefu ukiwa umeshaweka chumvi mwanzoni. Wanashauri kwamba wakati unapika muda mrefu, wakati unamaliza kupika uweke chumvi alafu ufunike ili kusaidia kile chakula kinaiva na kinakuwa na chumvi, na hiyo ile iodine inakuwepo ndani ya chakula, inakuwa haipotei. Maanake nini? Na ndio maana amekwambia ukitumia pressure cooker, kwa sababu pressure cooker inafunikwa. Kwa maanake ikiwa inataka ku evaporate ile iodine, maanake inakuwa iko mule mule ndani. Ukitumia microwave, kwa sababu microwave inafunikwa. Umeelewa? Kwa hiyo tafiti zinatuambia kwamba matumizi ya chumvi mara nyingi ni vizuri tutumie mwishoni, sawa? Alafu tukimaliza tufunike wakati ule ule. Na tukiridhika kwamba chakula kimeiva tunafunua, then tunapakua tunakula. Tukiweka chumvi mwanzoni muda mrefu sana chakula kinapotea. Yaani ile iodine inapotea kwenye ya.
Basi tushapoteza iodini nyingi sana kwenye maharage
Ehe, yani tumepoteza dokta. Tunashukuru kwanza kwa kutuelezea vyote hivyo, kwa sababu hiyo ni alafu sasa ndio tuje kwenye maswali yetu, maanake tulikuwa tujui vitu vingi sana kuhusiana na chumvi. Kwa mfano kama hiyo, kwa siku unatakiwa at least kijiko kimoja kidogo cha chai uwe na chumvi. Mimi nataka kujua kuhusiana na tunavyoongeza chumvi kwenye chakula. Let's say kama unakula chips hivi hamna chumvi, afu unaenda ile table salt unaongeza kwenye chakula, au labda unaongeza kwenye wali, unaona chumvi haikutoshi vipi, au kwenye mchuzi, yani hivyo, yani ukiwa unaongeza kwa njia hizo za
au kwenye mchuzi mboga chini.
Ya, sasa ile
kabla kuchemkia kwenye chakula ina madhara?
ya manake ile unaongeza chumvi ambayo table salt ambayo ni chumvi mbichi. Kwa hiyo kinachofanyika, ile chumvi ina iodine. Kinachofanyika ni kwamba unaongeza iodine nyingi ndani ya mzunguko wako wa damu. Kwa hiyo itakuletea matatizo ya magonjwa ya moyo.
Okay.
Ya, kwa hiyo uongezaji wa chumvi ya mezani unaleta matatizo ya ugonjwa wa moyo, ya shinikizo la damu, shambulio la moyo.
Wow.
Ya.
Dokta, mimi katika kukua kwangu najua pia kwa jinsi nilivyoona, tumeona mara nyingi chumvi ikiwa ikitumika kama huduma ya kwanza pale mtu anapokuwa amejikata au amejiumiza. Ni kwa nini mtu anapokuwa umejikata umejiumiza, mtu anakuambia leta chumvi weka katika hichi kidonda? Why? Ili
Ndio hiyo nimesema chumvi zinatumika kwenye viwanda, eh? Zinatumika pia kutengeneza dawa, sawa? Yaani manake ni kwamba damu inatoka ukiweka pale, manake yale madini yaliyokuwa kwenye chumvi yanazuia ile damu isiendelee kutoka tena. Kwa kinachofanyika pale ni kuzuia damu isiendelee kutoka.
Aha.
Sio kwamba ni dawa, unazuia damu isiendelee kutoka. Alafu baadaye unashauriwa uende hospitali kuhakikisha kwamba ile sehemu uliyojikata isipate wadudu, baadaye ikakuletea shida.
Okay.
Yeah.
Okay, asante sana. Ni mtukati yetu tutaendelea nayo mtazamaji, kwa sababu sio kwa madini haya, madini makali sana mazito. Ni mapumziko mafupi, tukirejea hapa nani dokta bado tuko naye, lakini kabla tujaenda kwenye mapumziko nataka nikwambie kuhusu Maznat. Ehe, Maznat bwana ndio sehemu maalum ya kutaka kwenda kupendeza. Kama unataka kwenda kupambwa vizuri, utakuta kwenda kutengeneza nywele, kucha na kadhalika. Wanafanya hivyo. Kama una harusi, kitchen party, reception, send off, fika basi hapo. Lakini pia kama unahitaji kuwa mtaalamu na wewe wa kupamba maharusi, wa kutengeneza nywele aina mbalimbali, basi wanafundisha pale Mwenge Mpakani, chuo chao kipo kupitia 0712 000 666, 0712 000 666. Tupumzike kidogo, tukirejea hapa tutaifahamu chumvi tena zaidi.